Maji divai, wenye njaa Bwana aita, njoo ule, njoo ule, njoo ule, Bwana aita, njoo ule, njoo ule, tutakula mezani mwake na daima alilisha
Maji hai wenye njaa, Bwana aita, njoo.
Good evening, saints. God bless you.
Habari za jioni watakatifu, Mungu awabariki.
Amen. I hope you enjoy.
Furahia kile Bwana anachotuambia.
So may the Lord bless you this evening again.
Bwana awabariki jioni hii tena.
Remember, as we said earlier,
Kama nilivyosema hapo kabla,
that when the woman didn't confess her life,
kama mwanamke hakukiri maisha yake, utaona dalili au ishara fulani kwake.
you see symptoms of that. Very uneasy.
Atakuwa hayuko vizuri, kutakuwa ndoa inakuwa haina uhakika fulani,
A lot of uncertainty in the marriage. Whether it's the man or whether it's the woman,
iwe ni mwanaume au ni mwanamke,
it was the same thing.
itakuwa kitu hicho hicho.
But when she stood before the prophet
Lakini kama alisimama mbele za nabii na nabii akamwambia shida ilikuwa nini,
and he told her what is wrong, but that prophet died and gone.
lakini yule nabii alikufa na kuondoka.
Brother Branham said the prophet for today,
Ndugu Branham anasema nabii wa leo, nabii wa siku ya leo ni Roho Mtakatifu.
today's prophet is the Holy Ghost. So that's where we are at the moment.
Hapo ndipo tulipo wakati huu.
So let's turn in our Bibles in the book of Ephesians.
Tufunue Biblia zetu kwenye kitabu cha Efeso,
Ephesians chapter 5.
Efeso sura ya 5,
Let's read verse 22,
tusome mstari wa 22,
and we'll go further down.
alafu tutaenda chini zaidi.
Verse 22 is dealing with the woman now.
Mstari wa 22 unashughulika na wanawake kwa ajili ya wadada walioolewa.
All the married sisters. He says, wives, submit yourselves unto your own husbands as unto the Lord.
Inasema, enyi wake watiini waume zenu wenyewe kama kumtii Bwana wetu.
The way you submit to your husbands,
Vile unavyomnyenyekea mume wako,
submission to your husbands,
kumnyenyekea, kuwanyenyekea waume zenu,
reverence and obedience
kuwatii na kuwaheshimu na kunyenyekeza kwa waume zenu
to your husbands as unto the Lord.
kama kumtii Bwana.
It must be the same as unto the Lord.
Inatakiwa iwe vile vile kama unamfanyia Bwana.
It mustn't be to the Lord one height
Haitakiwi iwe kwa Bwana unanyenyekea zaidi
and to the husband another level.
alafu kwa mume kidogo.
You must submit to your own husbands as unto the Lord.
Inapaswa unyenyekee kwa mume wako mwenyewe kama kumnyenyekea Bwana.
This husband is a son of God.
Huyu mume ni mwana wa Mungu,
He is anointed with the Spirit of God.
ametiwa mafuta na Roho wa Mungu.
You must serve him as you serve the Lord.
Lazima umtumikie mume wako kama unavyomtumikia Bwana.
Remember Sarah,
Kumbuka Sara
she served Abraham as she served the Lord.
alimtumikia Abraham kama alivyokuwa anamtumikia Bwana.
Sarah called Abraham Lord.
Sara akamwita Abrahamu bwana wangu.
And Brother Branham told us, we ladies should serve our husbands as unto the Lord.
Na ndugu Branham alituambia wanawake wanapaswa kuwanyenyekea na kuwatumikia waume zao kama Bwana.
When you do anything for your husband, do it as it is unto the Lord.
Unapomfanyia chochote mume wako, fanya kama vile unamfanyia Bwana.
Amen.
Amina.
This is your position, sister, in the gospel.
Hapa ni mahali pako dada, kwenye Injili,
And you will never be able to serve the Lord without serving your husband.
na kamwe hutoweza kumtumikia Bwana bila kumtumikia mume wako.
And when you read your message and you read your Bible, you must have revelation
Na unaposoma ujumbe wako na usome Biblia yako, lazima uwe na ufunuo
of the man that is your husband.
ya mtu ambaye ni mume wako.
Right, verse 23.
Mstari wa 23.
Now it's the brother's turn.
Sasa ni zamu ya wandugu.
Now it's the husband now.
Sasa ni zamu ya waume.
He says, for the husband is the head of the wife,
Inasema kwa sababu mume ni kichwa cha mkewe,
even as Christ is the head of the church,
kama Kristo naye alivyo kichwa cha kanisa,
and he is the savior of the body.
naye ni mwokozi wa mwili.
The husband is the head of the wife.
Mume ni kichwa cha mke.
That literally means that then you stood there and you got married and you took the veil
Hiyo inamaanisha sasa kwamba wanaposimama pale na wameoana, na wewe ukatoa utaji au shela na ukaweka begani kwa mume wako.
and you put it on his shoulder. Now you see, a lot of times, even in the message, there are young sisters coming to the front
Sasa mara nyingi hata katika ujumbe kuna vijana mabinti wanaokuja mbele kumsaidia dada kuondoa ile shela.
to help the sister to take off a veil. It is wrong.
Ni makosa, haipaswi kuruhusiwa.
It must not be allowed. Brother Branham said, the women who took that oath,
Ndugu Branham anasema wanawake ambao walichukua hicho kiapo, yeye ndiye anapaswa kuchukua ile shela.
she must take that veil. Nobody must help her.
Hakuna mtu anapaswa kumsaidia.
She must take the veil out herself.
Yeye anapaswa kuondoa ule utaji mwenyewe, aichukue ile shela yake aweke kwenye mabega ya mume wake.
And she must put it on her husband. Publicly she is telling,
Hiyo inasema moja kwa moja, kuanzia leo wewe ni kichwa changu
from today, you are my head, and I don't have any head.
na mimi sina kichwa chochote.
You are my eyes, you are my mouth, you are my ears, you are my brains.
Wewe ni macho yangu, wewe ni kinywa changu, wewe ni masikio yangu, wewe ni akili zangu.
I don't have any head.
Sina kichwa chochote. Haleluya.
Now, many a times, when the sister gets help from the people,
Sasa mara nyingi dada anapoenda kumsaidia,
when the sister gets help from the people
dada anaposaidiwa kuondoa ile shela kumwekea kijana na wewe, anaposaidiwa na wengine kuondoa ile shela na kuweka kwenye bega la mume wake,
to take off the veil and put it on her husband, that marriage has problems.
maana yake hiyo ndoa ina matatizo.
Are we here?
Je, sote tuko hapa?
That marriage has got rough and tumbles.
Hiyo ndoa itakuwa na njia ngumu na misukosuko.
Now that's a kind of a life a woman's supposed to live.
Hiyo ni aina ya maisha mwanamke anayopaswa kuishi.
She got no voice.
Hana sauti,
She doesn't make any decision.
hafanyi maamuzi yoyote,
The head leads the body.
kichwa kinaongoza mwili.
That's what we said.
Hivyo ndicho tulichosema.
Now, if the lady does anything outside of that,
Kama mwanamke atafanya chochote nje ya hiyo,
that means she took her head back.
hiyo inamaanisha amechukua kichwa chake akajirudishia.
Now we got two heads in the marriage.
Sasa kwenye ndoa kunakuwa na vichwa viwili, na sasa inapata shida, inavunjika.
And now it's problem. Are you here?
Je, tuko hapa?
There's supposed to be one headship
Kinapaswa kuwa kichwa kimoja juu ya mwili.
over the body. Now, therefore, as the church is subject unto Christ,
Sasa kama kanisa linavyomnyenyekea Kristo, Kristo ni neno,
Christ is the Word. So let the wives be to their own husbands in everything.
hivyo hivyo wanawake wawe hivyo kwa waume zao kwa kila jambo,
In everything.
kwa kila jambo.
Now he starts with the husbands.
Sasa tunaanza kwa waume.
So basically, sister, you must stay under the seventh seal.
Sasa dada, inabidi ukae chini ya muhuri wa saba, lazima uwe kimya,
You must be silent. You must be a seventh seal believer.
lazima uwe mwaminio wa muhuri wa saba.
I see all of you are getting worried.
Naona wote mnapata wasiwasi.
No, don't worry, we'll take you out of the seventh seal just now.
Msiwe na wasiwasi, tutashughulikia muhuri wa saba.
Are you all here?
Je, sote tuko hapa?
Right. Husbands, now it's the brothers.
Waume sasa ni kwa wandugu, hii ni zamu yao.
Their turn. Husbands, love your wives,
Waume, wapendeni wake zenu
even as Christ also loved the church and gave himself for it.
kama vile Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa mwenyewe kwa ajili yake.
That means when you get a wife,
Hiyo inamaanisha unapopata mke
she won't be perfect.
hatakuwa mkamilifu, atakupatia shida,
She'll give you trouble. She listens, she don't listen.
atasikiliza, hatasikiliza.
But as Christ loved the church,
Nimechoka.
Don't say I am fed up.
Usiseme nimefika mwisho.
You know how we were.
Mnajua jinsi tulivyo,
When the Lord was chasing us, we go church, then we don't go church.
jinsi Bwana ambavyo amekuwa akitufuatilia, mara tunaenda kanisani, mara hatuendi,
We slide front, we slide back.
mara tunakuja mbele, tunarudi nyuma,
But he never left us.
lakini Bwana hajawahi kutuacha.
His love for us was the same.
Upendo wake kwetu uko vile vile.
Now, as Christ loved the church,
Sasa kama jinsi Kristo alivyolipenda kanisa,
now you, brother, must practice that love for your wife.
na wewe ndugu lazima ufanyie mazoezi upendo wako hivyo hivyo kwa mke wako.
You mustn't give up.
Lazima usikate tamaa.
Don't go tell your children you're fed up with your mother.
Kama usiwaambie watoto wako kwamba nimechoshwa na huyu mama yenu,
You mustn't give up.
lazima usikate tamaa.
Your love for her must be like Christ loved the church.
Upendo wako kwake lazima uwe kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Now you see why Brother Branham said, without the Holy Ghost,
Sasa unaona kwa nini Branham alisema bila Roho Mtakatifu usioe?
don't get married. Because when you get married with the Holy Ghost, you will understand that the woman is a weaker vessel.
Kwa sababu ukioa ukiwa na Roho Mtakatifu utaelewa kwamba mwanamke ni chombo kidhaifu,
She needs a shoulder to lean on.
anahitaji bega la kuegemea.
So when she's going this side and that side, don't get tired.
Anapoenda upande huu na ule, usichoke, lazima bado mpende, bado umjali
You must still love her. Still care about her. As Christ loved his church.
kama Kristo alivyolipenda kanisa lake.
You, brother and Brother Chris, must love our wife.
Wewe ndugu na ndugu Musa, lazima tuwapende wake zetu. Haleluya.
You know, they say you can put 20 brothers in one room.
Unajua unasema unaweza kuweka wandugu 20 kwenye chumba kimoja, hutopata shida.
You don't have no problems. But put 20 women in one room.
Lakini waweke wanawake 20 kwenye chumba kimoja,
Aye, they can't.
hawawezi kuvumiliana.
They got some problem there.
Kutakuwa na matatizo tu pale.
Okay, are you here?
Sote tuko hapa.
Verse 26.
Mstari wa 26,
That he might sanctify and cleanse it with the washing of the water by the word,
ili apate kulitakasa na kulisafisha kwa maji ya neno,
that he might present to himself a glorious church,
ili ajipatie mwenyewe kanisa lenye utukufu,
having not spot or wrinkle or any such thing,
lisilo na kunyanzi wala waa lolote au mambo kama hayo,
but it should be holy and without blemish.
lakini anatakiwa liwe takatifu bila mawaa.
What it means is for me that my wife was giving me trouble and
Inachomaanisha kwangu mimi kwamba mke wangu alikuwa ananipa shida, anakuwa na hasira na mambo yote ya aina hiyo,
getting angry and all kinds of things. For me to have a good wife, for me to reflect to the church that she's my wife,
kwamba ili mimi nijipatie mke mwema, ili mimi niweze kuakisi kanisani kwamba huyu ni mke wangu, lazima nifanye kazi, nimfanyie kazi mke wangu, nimvumilie, nimombe pamoja naye, nile pamoja naye,
I needed to work with her. I needed to bear with her. I needed to pray with her. I needed to suffer with her. And when I got her to a place
na nikimfikisha mke wangu mahali
where I wanted her,
ambapo mimi nilitaka afike,
now I can present her to the people.
sasa naweza kumleta mbele za watu, naweza kutembea naye sasa, niwaonyeshe watu waone mke wangu,
I can walk with her now. Let the people see my wife. Because my wife is a reflection of who I am.
kwa sababu mke wangu ni wakisi wa vile nilivyo mimi.
My wife reflects me.
Mke wangu ananionyesha mimi.
Then I present her to the people.
Sasa mimi nipo namwakilisha mbele za watu, na kila mmoja anamtazama,
And everybody looks at her. They say, when I look at the pastor and I look at his wife, she's exactly like the pastor.
na wanasema wakimtazama mchungaji na mke wake, yuko vile vile kama mke wake,
She's not a gossiper in the church.
sio msengenyaji kanisani,
She takes no nonsense from nobody. She takes no nonsense from anybody.
hachukui upuuzi kutoka kwa mtu yeyote,
She stands just like the pastor.
anakaa kama mchungaji na kila mmoja anakaa mbali na yeye.
And everybody stays far from her.
Haleluya.
Now when I walk with her, I am happy.
Sasa napotembea pamoja naye, nina furaha, ninajivuna,
I am proud. I look at the work that I work for.
ninatazama kazi niliyoifanya,
I look what I suffered for.
ninatazama nilichosumbukia, halafu nakiwakilisha mbele za watu, nakipeleka mbele za watoto wangu,
And I present to the people. I present to my children. As Christ presents his church,
kama Kristo anavyoonyesha kanisa lake,
I present the mother to them.
na waonyesha mama kwao,
But I had to work.
lakini lazima nimfanyie kazi.
Every brother here must
Hiyo kazi,
Because your wife is your reflection.
kwa sababu mke wako ndiye anayekuakisi wewe mbele za watu.
Amen.
Haleluya, amina.
Amen. Right. Verse 28.
Sawa, mstari wa 28.
So ought men to love their wives as their own bodies. He that loveth his wife loveth himself.
Vivyo hivyo imewapasa waume kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
Now what Paul is writing here, he's writing the revelation of Genesis 2 and Genesis 3,
Sasa Paulo anachoandika hapa, anaandika Ufunuo wa Mwanzo 2 na Mwanzo 3,
where the man and the woman was one flesh.
mahali mwanaume na mwanamke walikuwa mwili mmoja.
Now the man loved himself so much
Kiasi ambapo mume alijipenda mwenyewe sana,
that when the woman part went wrong,
kiasi ambapo sehemu ya mwanamke, sehemu ya kike ilipokosea,
he that loveth himself,
huyu aliyejipenda mwenyewe, aliyempenda mke wake huyu anajipenda mwenyewe.
he that loveth his wife, loveth himself. That even though she went wrong,
Sasa hata kama alikosea, ni sehemu yake, hawezi kumwacha.
she's a part of him. He can't put her away. His body will be limp
Mwili wake utakuwa umeegemea upande mmoja,
because she's the other half.
kwa sababu huyu wa kike ni nusu nyingine.
So he took her in.
Kwa akamchukua hivyo hivyo.
Love covereth a multitude of sins.
Dhambi upendo hufunika wingi wa dhambi.
You cannot love yourself and fight with yourself.
Huwezi kujipenda mwenyewe halafu upigane dhidi yako mwenyewe.
So, brother, based on the revelation of what Paul is writing,
Kwa hiyo ndugu, kulingana na ufunuo ambao Paulo anaandika,
if you fight with your wife, if you treat her wrong, if you hurt her, you're hurting yourself.
kama ukipigana na mke wako, kama ukimtendea vibaya, ukimuumiza, unajiumiza mwenyewe.
Can you fight with yourself?
Unaweza kupigana na wewe mwenyewe?
How can you fight with your wife?
Sasa unawezaje kupigana na mke wako?
You can't.
Huwezi.
Are you here?
Je, tuko hapa?
Now, when you have an understanding and you got revelation, you will not fight with your wife.
Sasa unapokuwa na huu ufahamu na una ufunuo, hutopigana na mke wako, hutomtendea vibaya,
You will not treat her wrong. Because it's like you're treating yourself.
kwa sababu unajitendea mwenyewe, na shetani atasimama pale acheke.
And the devil stands and he laughs. Right. Verse 29.
Sawa. Mstari wa 29.
For no man ever yet hated his own flesh,
Kwa sababu hakuna mtu achukie mwili wake mwenyewe,
but nourished and cherished it even as the Lord the church.
lakini maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa.
Nourish and cherish.
Kuulisha na kuutunza.
You look so beautiful.
Mpenzi, unaonekana vizuri jamani, najisikia vizuri kwa mume wako.
I'm so glad to cherish her.
Msifanye jisikie vizuri, mtunze.
Cherish her. There's no age here, no age gaps here.
Hakuna hapa mambo ya umri sasa hapa.
It doesn't say when you're 60 you mustn't cherish.
Haisemi kwamba ukiwa na miaka 60 sasa uache kumshughulikia. Hapana, haisemi hivyo.
It doesn't say only when you're young you must nourish and cherish.
Haisemi tu ukiwa kijana ndipo napaswa umtunze na kumfurahia. Hapana, haisemi hivyo.
As long as you're a husband and wife,
Ili mradi tu wewe ni mume na mke.
it works for the young and the old.
Hili jambo linafanya kazi kwa vijana na wazee.
I'd like to ask all the old ones here, when last did you cherish your wife?
Nataka niwaulize wazee wote hapa. Mara ya mwisho ya wewe kumshughulikia, kumbembeleza na kumpetipeti mke wako ilikuwa lini? Haleluya.
The young people are watching us.
Hawa vijana wanatutazama sisi wakubwa.
They are learning from us.
Wanajifunza kutoka kwetu.
They're watching our lives all the time.
Wanatazama maisha yetu muda wote,
So they can bring from us and take it into their marriage.
ili waweze kuchukua kutoka kwetu waweke kwenye maisha yao wenyewe.
And say, you know that elder, you know that brother, you know that pastor.
Useme, unajua yule mzee, unajua yule ndugu, unajua yule mchungaji.
Somebody's watching us.
Mtu fulani anatutazama.
They watched us when we got married,
Walitutazama tulipooana
and they are watching us after marriage.
na wanatutazama baada ya kuoana. Haleluya. That's right.
Is that right?
Je, hilo ni sawa?
Nourish and cherish the church even as the Lord the church.
Analitunza na kulilisha kama vile Bwana anavyolifanyia kanisa.
For we are members of his body, of his flesh, and of his bones.
Kwa maana tu viungo vya mwili wake, kwa maana tu viungo vya mwili wake na mifupa yake.
For this cause shall a man leave his father and mother
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye na ataambatana na mkewe,
and join to his wife, and they shall become one flesh.
na watakuwa mwili mmoja.
This is a great mystery.
Hii ni siri kubwa,
But I speak concerning Christ and the church.
lakini anena kuhusu Kristo na kanisa.
Nevertheless, let every one of you in particular
Hata hivyo, kila mmoja wenu hasa hasa
so love his wife,
ampende mke wake mwenyewe
even as himself.
kama yeye mwenyewe,
And the wife see that she reverence her husband.
na mume na mke ahakikishe anamnyenyekea mumewe.
The woman needs to reverence her husband.
Mwanamke anahitajika kumnyenyekea mume wake,
Serve him with respect.
umpatie heshima.
May God bless you.
Mungu na wabariki.
You may take your seat.
Mnaweza kuketi.
Now, brother, sister, it is not easy to obey what the Bible is asking.
Sasa ndugu dada, sio rahisi kutii kile Biblia inachosema,
But it's a very serious matter
lakini ni jambo la kumaanisha sana.
that you are hoping to go to heaven.
Kama unatumaini kwenda mbinguni,
You are hoping that you will go in the rapture.
unatumaini kwamba utaenda kwenye unyakuo,
This is a very serious matter.
hili ni jambo la kumaanisha sana.
If you disobey this word,
Usipoheshimu hili neno,
there is no place for you in the rapture.
hakuna mahali kwa ajili yako kwenye unyakuo.
You have to practice this.
Lazima utendee kazi haya.
Right. Now what Paul is writing here
Sasa Paulo anachoandika hapa
about being submissive,
kuhusu kuwa mnyenyekevu, kuwa katika uchaji na kumtumikia mume wako, kwenye mambo haya yote,
being in reverence, and serve your husband, and all these things, all this was under the second covenant.
mambo haya yote yalikuwa kwenye agano la pili,
It is not the first covenant.
si agano la kwanza,
It is the second covenant.
ni agano la pili.
In the second covenant, the law of polygamy was introduced
Kwenye agano la pili, sheria ya ndoa za wake wengi iliingizwa
to man and beast.
kwa mwanaume, kwa mwanadamu na mnyama,
One man, many wives.
mwanamume mmoja, wanawake wengi.
This was after the fall.
Hii ilikuwa baada ya anguko.
The entire human race
Jamii nzima ya mwanadamu
was all under second covenant.
ilikuwa chini ya agano la pili.
Second covenant, woman subject to man.
Agano la pili, mwanamke anakuwa chini ya mume wake
Man ruling over woman.
na mwanamume anatawala juu ya mkewe.
All these things fall under the second covenant.
Mambo haya yote yako chini ya agano la pili.
Now, Brother Branham says in Marriage and Divorce, paragraph 94,
Sasa ndugu Branham anasema kwenye Ndoa na Talaka aya ya 94.
then it was a woman that caused the separation of the lovely home.
Sasa ilikuwa ni mwanamke aliyesababisha kutengana kwa nyumba yenye upendo.
It was not a cherubim that bordered the earth.
Haikuwa makerubi waliosumbua nchi.
It was not Adam that threw the home out.
Haikuwa Adamu walioangusha nyumba nzima.
It was not anything else
Haikuwa kitu kingine chochote
that threw the home out of continuity,
ambacho kiliondoa nyumba kutoka kwenye mwendelezo, lakini mwanamke.
but the woman. And it is here that the beginning that Jesus spoke of was broken.
Na iko hapa kwamba mwanzo ambao Yesu alisema uliovunjwa.
At the beginning, God made male, one female,
Kule mwanzo Mungu alifanya mwanaume mmoja au wa kiume mmoja, wa kike mmoja, wa kila aina.
of each kind. And when the woman, not a female horse,
Na wakati mwanamke sio farasi wa kike, sio mbwa wa kike, lakini
not a female dog, but the woman, she broke the entire continuity of God's operation on the earth
mwanamke alipovunja mwendelezo wa kutenda kazi kwa Mungu duniani
and threw everything into death.
na akatupa kila kitu kwenye mchafuko,
The woman, not the man,
mwanamke sio mwanaume,
she broke that covenant.
yeye alivunja agano,
She broke That covenant by stepping across the borders of God's word.
Alivunja agano kwa kuvuka ng'ambo ya mipaka ya neno la Mungu.
Now, if she broke a covenant with her husband,
Sasa kama alivunja agano akiwa na mume,
she broke a covenant with God.
alivunja agano na Mungu.
Did you understand that?
Je, umeelewa hilo?
When you break your covenant with your husband,
Unapovunja agano lako na mume wako,
you break your covenant with God.
unavunja agano lako na Mungu.
The day you lose your respect and reverence for him,
Siku unapopoteza heshima yako na unyenyekevu kwa mume wako,
the day that you never respect him at his post of duty,
siku ambayo utaacha kumheshimu kwenye mstari wako wa wajibu,
when you break it with your husband,
unapovunja hilo na mume wako, umevunja hilo na Mungu.
you break it with God. Your home goes into a misery.
Nyumba inaingia kwenye mchafuko, maisha yanaingia kwenye shida,
Your life goes into a misery because you broke that covenant.
kwa sababu umevunja hilo agano. Haleluya!
Then your husband don't give you the attention that he's supposed to give you.
Ndipo mume wako anaacha kukupatia umakini ambao anapaswa kukupatia.
He don't give you the love that he's supposed to give you.
Hakupatii upendo ambao anapaswa kukupatia,
Because you broke that covenant.
kwa sababu umevunja lile agano, umevunja ile ahadi.
You broke the promise. Whether 5 years, 2 years, whether 8 years, whether 10 years, your covenant's supposed to stand.
Miaka mitano, iwe miaka mitano miwili, iwe miaka 8, iwe miaka 10, agano lako linapaswa liwe vile vile.
What keeps your marriage together is not you, not your husband, but the covenant that you swore.
Kinachofanya ndoa yako idumu pamoja sio wewe, sio mume wako, lakini ni agano uliloapa.
It's a covenant that holds this hand and that hand.
Ni agano lililoshikilia mwisho huu na mwisho huu.
When you break that covenant, you broke it with God.
Unapolivunja hilo agano, umelivunja na Mungu.
And so is it with a brother.
Ndivyo ilivyo kwa ndugu.
It's a very serious matter today.
Ni jambo la kumaanisha sana leo.
The Bible says in the last days, there will be covenant breakers.
Biblia inasema siku za mwisho watakuwa watu wenye kuvunja maagano.
What covenant breakers?
Ni maagano gani watu wanaovunja?
Marriage covenants.
Maagano ya ndoa.
The man not keeping his word.
Wanaume hawatodumisha neno lao, wanawake hawatodumisha neno lao waliloapa.
The woman not keeping her word. And all of us are going to be guilty before God
Halafu sote tutakuwa na hatia mbele za Mungu kwa kuvunja agano letu mmoja kwa mwingine.
for breaking our covenants one with another.
Haleluya!
God help us.
Mungu na atusaidie.
That's why I believe if you have a problem, you make a mistake, you can fix it up same time.
Ndio maana naamini kama una shida, umefanya kosa, unaweza ukalitatua hivyo hivyo.
You can say sorry same time.
Unaweza kusema nisamehe muda ule ule,
You don't need to push it over.
huhitaji kulisukuma mbele.
And women are very stubborn.
Na wanawake ni wasumbufu sana, asamahani wa dada,
Sorry, sister. But when it comes to men and women, I have noticed that woman is very stubborn.
lakini anapokuja kwa mwanamke na mwanaume, nimegundua kwamba mwanamke ni msumbufu sana.
A man can quickly say sorry.
Mwanaume anaweza kusema samahani haraka, ah, dada,
Ah, sister. It takes days for her to come right.
lakini kwa dada kusema samahani inamgharimu siku nyingi sana.
You go tell her, sweetheart, I'm sorry.
Wewe unaenda kumwambia dada samahani, anasema ah,
Ah, she says, tomorrow you must tell her sorry again.
kesho tena lazima mwambie samahani, siku ya tatu tena samahani, samahani.
Second day you must say sorry. Sorry. How many times, man?
Mara ngapi sasa nikwambie samahani?
But a brother is quick.
Lakini kwa ndugu yuko haraka, sema nakusamehe, nakupenda, samahani, nilikuwa haraka.
I said, I love you. I'm sorry I didn't take you. I was in a hurry. You see, we must get that stubborn spirit out of the way
Unaona, inatubidi kuondoa huyo roho wa usumbufu njiani ili tuwe tunarudi pamoja haraka.
so that we can quickly come together. I don't know about you.
Sijui kuhusu wewe.
I remember when I was growing up, I used to have a lot of problems.
Nakumbuka wakati nilipokuwa nakua, nilikuwa na mambo mengi,
And my wife used to go sleep that side.
na mke wangu anaenda kulala upande huo, naenda pale nalala pale, nikiweka mkono wangu kwake anauondoa,
I go there and I sleep there. When I put my hand on her, she take my hand. I wait a couple of minutes.
nasubiri dakika chache, naweka mkono tena, anauondoa.
I put my hand again, and she take my hand out. I said, I told you I'm sorry.
Nasema, naambia nilikwambia samahani.
See what I'm saying?
Haleluya.
Hello?
Halo?
Amen.
A long road, brother, sister.
Tuko kwenye njia tofauti ya makosa, ndugu dada,
But we come out winners.
lakini tutatoka tukiwa washindi.
Right, are we here? Now also, you will notice
Sasa pia utaona,
that, okay, let's leave that part out, right?
tuiache hiyo sehemu.
We'll notice in Genesis 3:16,
Tunaona Mwanzo 3:16.
Genesis 3:16 there, this is second covenant polygamy
Mwanzo 3:16 tuisome. Agano la pili ambalo sasa ni ndoa za wanawake wengi sasa linatambulishwa.
is now being introduced. Are you all here?
Je, tuko hapa?
Follow me. If you're with me, keep saying amen, then I know you're here.
Mnifate kama mkiwa na mimi mwa mnasema amina ili nijue tuko pamoja.
When you go in the seventh seal, you're silent, then I wonder whether the rapture is gone, you're gone.
Tunapoingia kwenye muhuri wa saba mnakuwa kimya, najiuliza hivi unyakuo umetendeka au vipi?
Right, let's go. Let's go to Genesis 3, verse 16.
Sasa twende Mwanzo 3 mstari wa 16.
Unto the woman he said,
Kwa mwanamke alisema,
I will greatly multiply thy sorrow
nitazidisha uchungu wako sana
and thy conception.
na kuzaa kwako.
In sorrow thou shalt bring forth children,
Kwa utungu utazaa watoto,
and thy desire shall be to thy husband,
na shauku au tamaa yako itakuwa kwa mumeo,
and he shall rule over thee.
naye atatawala juu yako.
Now you see, after this problem, the Garden of Eden was a throne there.
Sasa waona, baada ya hili tatizo, bustani ya Edeni ilikuwa ni kiti cha enzi,
And the throne is a judgment place.
na kiti cha enzi ni mahali pa hukumu.
So God called the devil, he called Adam, and he called the woman also.
Kwa Mungu alimwita Shetani, akamwita Adamu na akamwita mwanamke pia,
And he started questioning.
na akaanza kulaani.
And then he cursed that serpent.
Akamlaani nyoka.
He couldn't curse Adam and the woman
Hakuweza kumlaani Adamu na mwanamke
because he already blessed them.
kwa sababu walikuwa wamebarikiwa.
He can't curse what he blessed.
Hawezi kulaani alichobariki.
But then he gave to the woman, he said, because you did this thing,
Kwa hivyo kwa mwanamke akasema, kwa sababu umefanya jambo hili,
and I'm going to multiply your sorrow and your conception, and your conception.
nitazidisha, nitaongeza uchungu wako na kuzaa kwako.
When you're going to give birth, you will have pain, cry, because you did this thing.
Wakati unapoenda kuzaa utakuwa na maumivu na utalia kwa sababu ulifanya hili jambo.
Now, when a sister is going to give birth,
Sasa dada anapoenda kuzaa na analia, oh, nisaidie, nisaidie mume wangu, nisaidie, mwite mchungaji, waite mashemasi waje waombe.
and she's crying, oh, help me, help me, my husband, help me, call the pastor, call the deacon, let them come pray. Are you going to pray?
Je, utaomba?
No.
Hapana, hapana.
Uh-uh. Oh, brother, you mustn't waste your breath. Brother, you mustn't waste your breath.
Ndugu, lazima ujizuie.
Keep it, you need it for something else.
Zuia hayo maombi yako na hiyo pumzi yako, utahitaji kwa jambo lingine, usiombe.
You can't pray for that birth time.
Huwezi kuomba wakati wa kuzaa, kwa sababu Biblia ilishasema atazaa kwa uchungu, kwa uchungu atazaa, atapokea mimba.
Because Bible says, in pain she will give birth. In pain she will conceive. He never take it away.
Mungu hajawahi kuondoa hili, maombi hawezi kuondoa hili, imeshaandikwa tayari.
Prayer can't take it away. What's written is written. You just say, sister, all is well.
Kwa hiyo namwambia dada, yote ni sawa, yote ni sawa, mtoto wako atakuwa vizuri, usijali, usiombe ili uchungu mwache.
All is well. Your baby will be well. All is well. Don't pray there.
Haleluya!
Is that right?
Je, hiyo ni sawa?
Are we there?
Je, tuko hapa?
Now God said to her, because you did this, from today, before you never had a husband, before you never had a husband,
Sasa Mungu alimwambia, kwa sababu umefanya hili, kuanzia leo, kabla hujawa na mume, ingawa ulikuwa umeshaolewa, hukuwa na mume bado, lakini kuanzia leo huyu mtu atakuwa mume wako na atakuwa mtawala wako.
though you was married, you never had a husband. But from today, this man is going to be your husband and is going to be a ruler. You know those days when I was a small boy,
Unajua siku hizo nilipokuwa kijana mdogo, walitengeneza rula ya chuma, huwezi kuikunja.
they made ruler with an iron. You can't bend it. Today they got plastic rulers.
Leo hii wana rula za plastiki, Unaweza ukazikunja.
You can bend And God said to the women, I'm making this man your husband
Na Mungu alimwambia mwanamke, ninamfanya huyu mtu, huyu mwanaume mume wako na awe rula yako, sio rula ya plastiki.
and a ruler. Not plastic ruler. He's going to make straight lines for you.
Huyu mwanaume atakufanyia mistari iliyonyooka.
You mustn't move like this.
Huyu hupasi kwenda hivi, napaswa uende ukiwa umenyooka.
You must move It's a ruler for you.
Hii ni rula kwa ajili yako ya kukunyoosha.
You mustn't get angry. You mustn't get angry when you make line.
Hupasi kuwa na hasira ukiwa na mstari.
You mustn't get angry when you make line.
Haupasi kuwa na hasira unapochora mstari.
Line 1, line 2, line 3, line 4, line 5.
Mstari wa kwanza, mstari wa pili, mstari wa tatu, mstari wa nne, mstari wa tano. Haleluya.
You know the Bible teaches us
Unajua Biblia inatufundisha
that after God said that,
baada ya Mungu kusema hivyo,
He said that to the woman.
alimwambia mwanamke,
And the moment He said that to the woman,
alipomwambia hivyo mwanamke alikubali.
she accepted it. She said amen to God's word.
Alisema amina kwenye maneno.
She said, I agree with what you said.
Alisema nakubali na ulichosema.
I caused a problem.
Nilisababisha shida.
I am guilty.
Nina hatia.
We were equal.
Tulikuwa wote tuko sawa.
In the first covenant, man and woman was equal.
Kwenye agano la kwanza mwanaume na mwanamke walikuwa sawa.
But because I caused this problem, I am confessing it.
Lakini kwa sababu nimesababisha hii shida, ninaikiri, nakubali hii suluhisho.
I'm accepting this. What you say, Lord, what you say as a creator, I'm accepting it.
Unachosema Bwana, unachosema kama muumbaji, ninakikubali.
I want any one of you to show me in your Bible
Nataka kila mmoja wenu anionyeshe kwenye Biblia
where the man and the woman ever had a problem again.
ni lini au ni wapi mwanaume na mwanamke walikuwa na shida tena baada ya hapo.
Show me.
Hamna shida. Hakukuwa na shida tena baada ya hapo kwenye Biblia.
The Bible says they had many children,
Biblia inasema walikuwa na watoto wengi,
many sons and daughters.
wana na binti wengi walizaa.
No problem.
Hakukuwa tena na matatizo tena hapo,
Because the woman accepted what God said.
kwa sababu mwanamke alikubali kile Mungu alichosema.
She agreed to what God said.
Alikubali kile Mungu alichosema na kukipokea.
She lived by what God said.
Alianza kuishi kwa kile Mungu alichosema. Haleluya. Thank you Jesus.
Are you all here?
Je, tuko hapa?
They lived happy. They had many children.
Waliishi kwa furaha na walikuwa na watoto wengi.
They continued under the second covenant,
Waliendelea hivyo hivyo chini ya agano la pili,
which was the law of polygamy.
ambayo ilikuwa ni sheria ya mwanaume mmoja na wake wengi.
Anything she wanted to do,
Chochote unachotaka kufanya,
she always consulted her husband.
lazima alimuuliza mume wake.
She was under her husband.
Alikuwa sasa chini ya mume,
She was not over him, but she was under him.
hakuwa juu yake, lakini alikuwa chini yake.
Your sister, all that falls under the second covenant.
Dada, yote haya tunayozungumza yako chini ya agano la pili.
Right, are you following me?
Sawa, mnanifuata?
Sister, you got some here for the sister, some for the brother.
Dada, tuna kitu hapa kwa ajili ya ndugu, kwa ajili na kingine kwa ajili ya dada.
It says marriage of the Lamb, paragraph 101, paragraph 110,
Anasema kwenye harusi ya mwanakondoo, aya 101, aya 110,
paragraph 101, 107.
aya 107.
When you see a woman wanting to act like a man,
Unapoona mwanamke akitaka kufanya kama mwanaume,
there is something wrong.
kuna shida mahali fulani.
When you see a man wants to act like a woman,
Unapoona mwanaume anataka kutenda kama mwanamke,
there is something wrong.
kuna shida mahali fulani.
It looks like the world is all wrong today.
Inaonekana kama vile ulimwengu uko shidani leo.
Men are trying to act like women,
Wanaume wanajaribu kuwa kama wanawake
and women are trying to act like men.
na wanawake wanajaribu kuwa kama wanaume.
Something is wrong.
Kuna shida mahali fulani.
Under the second covenant, something is wrong.
Chini ya agano la pili kuna shida mahali fulani.
Is that right?
Je, hiyo ni kweli?
Under the second covenant, the woman is the head, the man is the head, and the woman is the body.
Chini ya agano la pili mwanamume ni kichwa, mwanamke ni mwili.
But when the woman wants to act like the head,
Lakini mwanaume anapotaka kufanya kama mume wake
and the man wants to act like the body,
na huyu mwanamume anataka Kuna shida hapo mahali.
That is something we need to fix up.
Hicho ni kitu ambacho tunapaswa kukirekebisha.
We cannot go back to the first covenant
Hatuwezi kurudi kwenye agano la kwanza
until we keep the ordinances of the second covenant.
mpaka tumalize taratibu na mwenendo wa agano la pili.
Keeping the ordinances of the second covenant
Tufanye mwenendo na taratibu zote za agano la pili.
will allow us to go back to the first covenant.
Tukizidumisha hizi zitaturuhusu kwenda kwenye agano la kwanza.
We cannot go to the first covenant
Hatuwezi kurudi kwenye agano la kwanza
without living in the second covenant orderly.
bila ya kufaulu kwenye agano la pili kwa utaratibu wake. Je, tuko hapa? Haleluya.
The Thyatiran church age.
Wakati wa kanisa la Thiatira
It is most worthy of note that the very name Thyatira means dominating female.
ni jambo la kuchukua hasa kwamba neno Thiatira linamaanisha mwanamke anayetawala.
Thus, this age is characterized by a dominant force,
Ndiyo maana huu wakati wa kanisa unatawaliwa na tabia inayotawala au nguvu inayotawala,
a force that ruthlessly invades all
nguvu ambayo bila huruma inavamia kila kitu na kushinda kila kitu.
and conquers all. Now, a dominating female is the greatest curse in the world.
Sasa mwanamke anayetawala ni laana, ni laana kubwa kuliko zote ulimwenguni.
Sisters, I'm here with you now.
Wadada, niko hapa pamoja nanyi.
There is not a chance
Hakuna fursa
that you should dominate your husband,
ambayo itakufanya wewe umtawale mume wako,
that you should rule over your husband.
kwamba wewe utawale juu ya mume wako.
It's not your place.
Hakuna hapo mahali.
Your place is to be submissive to him.
Sehemu yako ni kuwa mnyenyekevu kwake.
The prophet says it's a curse.
Nabii anasema ni laana kwako wewe kuwa juu ya mume wako.
How can you be blessed and cursed at the same time?
Unawezaje kubarikiwa na kulaaniwa wakati huo huo?
You either blessed or you cursed.
Ni aidha umebarikiwa au umelaaniwa. Hauwezi kuwa sehemu zote mbili.
The wisest man in the world ever saw was Solomon.
Mtu mwenye hekima kuliko wote nilioona ulimwenguni alikuwa Suleimani.
All right, I apply to my heart to, all right, let's leave all that.
Mtaiacha hiyo yote.
Let's leave all that. Let's leave all that.
Hebu tuache hiyo.
Let's come here.
Tuje hapa.
Right. He said, now a woman is not meant to have an iron disposition.
Anasema sasa mwanamke hakukusudiwa kuwa na nguvu za kimabavu.
She is, according to the Holy Scripture, to be submissive to the male.
Yeye kulingana na maandiko matakatifu anapaswa kuwa na asili ya kunyenyekea kwa wa kiume.
This is a commandment to her.
Hii ni amri kwake.
Listen to what he says.
Sikiliza anachosema.
Today's world,
Siku mbili iko vizuri.
with all this mix up, with all this mix up,
Yeah. Tukiwa na haya na mchanganyiko wote,
woman who is truly female,
mwanamke ambaye ni wa kike amekamilika,
woman who is truly female,
mwanamke ambaye ni wa kike kwa asili yake hakika,
she's going to be submissive.
atakuwa na asili ya unyenyekevu.
But if there's a mix up,
Lakini kama kuna mchanganyiko,
brother is going to have problems.
ndugu atakuwa na shida.
On the other side, she's not a doormat.
Kwa upande wa pili hatakuwa mtawala.
No real male makes a female a doormat.
Okay. Kwa upande wa pili hatakuwa kama zulia la mlangoni. Hakuna mwanaume kamili ambaye atamfanya mke wake awe kama zulia la mlangoni,
For he is the head of the house.
kwa sababu yeye ndio kichwa cha nyumba
And she will want to be under subject, under authority,
na atapenda kuwa chini ya mamlaka huyo mwanamke,
and not rule over the male.
na hatopenda kutawala juu ya mume wake.
If she breaks that image that God made her,
Kama atavunja sura na mfano ambao Mungu alimpatia,
she is perverted.
amepotoka.
If she breaks that image
Kama atavunja huo muonekano, hii taswira Ambao Mungu alimfanya yeye kuwa chini.
that God made her, This creature is perverted.
Hiki kiumbe kimepotosha kwa sababu kinavunja taswira Mungu aliyoifanya.
Any male that lets the woman take authority
Mwanaume yeyote au wa kiume yeyote ambaye anamfanya mwanamke achukue mamlaka,
has also broken the image,
amevunja ile taswira,
and he is perverted.
na huyu pia mwanaume amepotoka na yeye. Sasa utakuwa na ndoa ya aina gani ukiwa na ndoa hivyo?
You say something, she says something.
Wewe unasema hivi na yeye anasema hivi, na yeye anasema hivi na wewe unasema hivi.
She says something, you say something. What kind of marriage is that?
Hiyo ndoa ni aina gani ambayo kila mmoja ana usemi?
When she does, she is intruding into the male domain,
Anapofanya hivyo anaingilia kwenye milki ya mwanaume, ya yule wa kiume.
taking authority and perverting herself.
Anachukua mamlaka ya mume wake na anajipotosha nayo.
Let me just leave that.
Hebu ngoja tuiache hiyo hapo.
The prophet is too strong there.
Nabii anasema haya mambo kwa ukali sana.
Sister, you must read the message.
Ndugu, dada, inabidi ukubali ujumbe.
Better you read it yourself.
Ndugu, dada, kasome huu ujumbe wewe mwenyewe uone.
Then you don't say the pastor is reading in front of everybody.
Usije ukasema mchungaji anasoma mbele ya kila mtu.
You must read yourself.
Inakubidi usome wewe mwenyewe.
Now I must read this one front of everybody.
Sasa lazima nisome hili mbele ya kila mmoja.
It is important to read front of everybody.
Ni muhimu kusoma mbele ya kila mtu
Some things you read at home.
kitu ambacho unasoma nyumbani,
But this one I must read front of everybody.
lakini hili lazima nilisome mbele ya kila mtu.
Right, are you with me?
Je, uko pamoja nami?
Sister, in the marriage of the Lamb,
Dada, katika harusi ya mwanakondoo aya ya 89 mpaka 92,
paragraph 89 to 92, when we take our pledge to Christ,
tunapochukua nadhiri zetu kwa Kristo,
if we don't become part of Him,
kama hatufanyiki sehemu yake,
like a woman ought to become a part of a man,
kama mwanamke anavyopaswa kuwa sehemu ya mwanaume
and a man become a part of a woman,
na huyu mwanaume afanyike sehemu ya mwanamke,
then we are artificial Christian.
ndipo sisi ni Wakristo bandia.
We are not really married to that woman.
Hatujamuoa huyo mwanamke hasa hasa.
Right. We start on the marriage. We took our vows.
Tumeanza ndoa, tumechukua viapo vyetu, lakini haiishii hapo.
But it doesn't end there. Problems are going to come.
Matatizo yatakuja,
But we need to become part of each other.
lakini inatubidi tufanyike sehemu ya mmoja kwa mwingine,
For the man to feel her
ili huyu mwanaume ajisikie, amhisi huyu mwanamke
and to know what she's made up of,
na kujua huyu mwanamke ameumbwaje.
he has to become part of her.
Inabidi awe sehemu yake,
And for her to know the man,
na yeye ili amjue mume wake
she has to do something
inabidi naye afanye kitu fulani,
to become part of the man.
afanyike sehemu ya mume wake.
I don't care how long you're married.
Sijali ndoa yako ina umri kiasi gani.
Did you do this job?
Je, ulifanya hii kazi au tu mnazaa watoto?
Or you just have children? Did you really become part of your wife?
Je, umefanyika sehemu ya mke wako kweli?
Did you become part of your husband?
Je, umefanyika sehemu ya mume wako kweli?
So you can feel him
Ili uweze kumuhisi
and he can feel you.
na yeye aweze kukuhisi.
Though you look like you're married,
Ingawa mnaonekana kama mmeoana,
but did you become part of each other?
lakini je, mlifanyika sehemu ya mmoja kwa mwingine?
Huh? Hello?
Halo?
If you don't love your husband,
Kama humpendi mume wako
and he's 60 or 70 years old,
na hata kama na miaka 60 au 70,
and you don't love him as good as you did in the beginning,
na huyo mume wako mwenye miaka 60 au 70 hukumpenda kama ulivyompenda mwanzo,
then you are really raising his children.
sasa wewe hujaolewa naye, unamkuzia tu watoto.
That's all you're doing.
Hicho ndicho unachofanya, unamkuzia tu, unamlelea tu watoto.
You are just raising his children. Brother Branham said 60 or 70.
Ndugu Branham anasema miaka 60 au 70.
We can't say 30 and 40 here.
Hatusemi miaka 30 au 40 hapa.
I'm 65, I'm between.
Mimi na miaka 65 niko katikati.
He said 60 or 70.
Yeye amesema 60 au 70.
I'm between.
Mimi niko katikati hapa.
I don't know about you.
Vipi kuhusu wewe?
I want you to hear what the prophet says clearly.
Sijui kama unapata nabii alichosema hapa.
If we don't become part of each other
Kama hatufanyiki sehemu ya moja kwa mwingine na tuna watoto,
and we got children, then we're just raising these children.
ndipo wewe dada unalea tu watoto wa mume wako basi.
In other words, you just helped him to bring children in this world.
Kwa maneno mengine, wewe unasaidia tu kuzaa watoto ulimwenguni basi, lakini kiuhalisia hamjaoana.
But in reality, we are not married. Hear this.
Sikiza hii.
That's the way the churches are.
Hapo ndipo makanisa yalipo mengi.
Too many. We are just taking the name of a Christian church,
Tunachukua tu jina la kanisa la Kikristo
pretending to be the bride, when it's artificial.
tukidai kuwa bibi harusi, wakati ni ya bandia.
We are not connected with Christ in any way.
Hatujaunganika na Kristo kwa namna yoyote.
It's just like an artificial tooth,
Ni kama tu jino la bandia, jicho la bandia, jicho la bandia.
artificial arm, artificial eye. It's something that's artificial.
Ni kitu ambacho ni bandia.
We are just putting it on.
Wewe tu unakiunganisha.
You can't put on Christianity.
Huwezi kuvaa Ukristo.
You got to be connected with it.
Inakubidi uunganike nao.
Right. Paragraph 92.
Aya ya 92.
If the woman isn't connected to the man
Kama mwanamke hajaunganika na mwanaume kwa ukweli,
in trueness, then that isn't a husband.
ndipo yule sio mume. Haleluya.
It's just a man she's taken a vow to live with,
Ni mwanaume tu ambaye amechukua kiapo cha kuishi naye
and she took a wrong vow.
na alichukua kiapo cha makosa.
She said she loved him, and she didn't do it.
Alisema alimpenda na kumbe hakumpenda.
All the time, the man is deceived.
Siku zote hizi, siku zote au miaka yote hii, huyu mwanaume amekuwa aliyedanganywa na mwanamke kwamba anapendwa.
Sister, when you took that vow and you read the messages, oh sister, you came into the message and the pastor gave you all the messages
Dada, ulipochukua ile nadhiri na ukasoma jumbe, oh dada, ukaja kwenye ujumbe na mchungaji anakupa jumbe zote kuchagua bibi harusi,
choosing a bride, flashing red light of his coming.
kimulimuli chekundu cha dalili ya kuja kwake, jumbe zote zinazohusiana na ndoa.
All the messages pertain to marriage. Did you take it and read it and become it?
Je, ulizichukua ukazisoma na ukafanyika hizo jumbe,
Or you still on the same place?
au bado uko pale pale?
You see, because Brother Branham said,
Unaona, kwa sababu ndugu Branham alisema sio mke wako na huyu sio mume wako.
she's not your wife, and this is not your husband. Some people took that thing
Watu fulani walichukua jambo hilo kwa sababu nabii alisema hivyo na wakakimbia nalo.
and they were running. They said, Brother Branham said we're not soul-mated.
Sasa ndugu Branham wanasema, ndugu Branham amesema sisi sio, hatujaungana nafsi, hatujaungana.
So I need to find my soulmate.
Kwa hiyo inabidi nitafute mtu ambaye tumeungana nafsi zetu.
Are you, sister?
Je, we
I'm not happy with you.
dada, mimi sikupendi, hatujaunganika, inabidi nitafute muunganiko wangu sahihi.
We are not connected. I must find the right connect. Many people have been running.
Watu wengi wanachukua hii nukuu wanakimbia nayo,
But he never say you can divorce.
lakini hakusema kwamba unaweza ukamtaliki,
Never say you can go and find your own wife.
hakusema uende utafute mke wako mwingine, hakusema utafute mtu ambaye unaungana naye nafsi, kamwe hakusema hivyo.
He never say look for your soulmate. Never said that. But people are running.
Lakini watu wanakimbia na hii nukuu hivyo.
This is part of where polygamy, also polygamy believers take this and they make big things about this.
Hii ndiyo sehemu ambayo wale watu wanaoamini ndoa za mitala wanaichukua na kufanya mambo mengi kutoka kwenye hii nukuu.
So what is the point, Pastor?
Sasa hapa jambo lenyewe hasa ni nini, mchungaji?
The point is, sister, you are not doing what you're supposed to do.
Jambo ni dada. Jambo ni hivi, dada, hufanyi unachopaswa kufanya,
And God is not regarding you yet.
na Mungu hakuhesabu kwa hili hapa.
If you want to find yourself recognized,
Kama unataka kutambulika na Mungu,
you've got to be Connected to your husband.
Wewe dada ndio inakupasa uunganike na mume wako. Hiyo ndio point. Haleluya.
Brother, God is not recognizing your marriage
Ndugu, Mungu hatambui ndoa yako
until you connect with your wife,
mpaka umeunganika na mke wako,
until you become part of her, and she become part of you.
mpaka ufanyike sehemu ya mke wako na yeye awe sehemu yako wewe,
Then you can feel her.
ndipo unaweza sasa ukamuhisi anapokuambia mume, najisikia naumwa, unaweza ukahisi ule ugonjwa.
When she tells you, hubby, I'm feeling sick, you can feel it. You tell her, no, sweetheart, I'll cook the food.
Utamwambia hapana mpenzi, nitapika chakula, nitasafisha nyumba, wewe pumzika, wewe chukua dawa, pumzika.
I'll clean the house. You just relax here. Just have some medication. Just relax. But if you're not connected, and she says she's sick, you can't feel her.
Lakini kama hamjaunganika na anasema anaumwa, huwezi kuhisi ule ugonjwa wake. Yeah.
Are we here?
Tuko hapa wote? Haleluya.
This message is very straight, brother.
Ujumbe umenyooka hivi ndugu yangu, dada yangu.
I guess we want to go to heaven.
Na wazia unataka kwenda mbinguni.
All of us want to go there.
Sote tunataka kwenda mbinguni. Je, hiyo ni kweli?
Just give me a little bit more time and we close just now.
Nipeni wakati zaidi, tutafunga muda si mrefu.
But there's the chapter I want to deal with.
Lakini hiyo ndiyo sura niliyotaka muipate.
Right, open Matthew chapter 19. All of you know that now.
Fungueni Mathayo 19, wote mnajua hilo andiko. Mathayo sura 19.
Right. Matthew chapter 19.
Mathayo sura 19.
This is the seventh seal teaching.
Haya ni mafundisho ya muhuri wa saba.
Now I want you to notice something here before we open chapter 19.
Nataka muone kitu fulani hapa kabla tujafungua sura 19.
He concludes chapter 18.
Anamalizia sura 18.
And he concludes with verse 35.
Na anamalizia kwa mstari wa 35.
So he says, so likewise shall my heavenly Father do unto you,
Anasema, ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatendea
if you from your heart
kama ninyi kutoka mioyoni mwenu
forgive not
msiposamehe
everyone his brother their trespasses.
kila mmoja ndugu yake aliyemkosea.
Let's read it again. Let's read it again.
Tuisome tena.
So likewise shall my heavenly Father do also unto you,
Hivyo ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowafanyia nyie pia,
if you from your heart forgive not
kama ninyi kutoka mioyoni mwenu msiposamehe
everyone his brother their trespasses.
kila mmoja ndugu yake aliyemkosea.
He's introducing forgiveness before marriage.
Yeye anatambulisha msamaha kabla ya ndoa.
He says if you don't forgive from your heart,
Anasema kama huwezi kusamehe kutoka moyoni mwako,
your Father in heaven won't forgive you.
Baba yako wa mbinguni hatakusamehe.
After speaking about forgiveness,
Baada ya kunena kuhusu msamaha, sasa
now we start on marriage.
anaanza kwenye ndoa.
Let's read from verse 2, 3.
Tuanzie mstari wa pili.
Verse 2 and 3. Read, brother.
Mstari wa pili na watatu tunasoma. Anasema makutano mengi wakamfuata, akawaponya huko. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?
Right. There's a mixed multitude there now.
Sawa. Hiyo ndio shida leo.
There's different classes of people coming to church.
Kuna madaraja tofauti ya watu wanaokuja kanisani.
But Brother Branham says you must watch who's asking the question.
Lakini ndugu Branham anasema lazima uangalie ni nani anayeuliza swali.
The Pharisees were tempting him.
Mafarisayo walikuwa kimjaribu.
Out of the group of the people in the church,
Hao ni kundi lingine la watu kanisani ambao ni Mafarisayo.
there was Pharisees there. They was always trying to find fault with Jesus.
Wao walikuwa wanatafuta tu kosa na Yesu.
And these Pharisees put forth a question.
Na hao Mafarisayo wakaleta swali
And they asked the Lord,
na wanamuuliza Bwana,
is it lawful
je, ni sheria
for a man to put away his wife for every cause?
au ni haki kwa mwanaume kumwacha mke wake kwa kila sababu?
So something was holding them.
Kwa kuna kitu kinawazuia.
You see, in each family, each home, they had a
Kila familia, kila nyumba
The law of Moses.
na waliheshimu sheria ya Musa.
But it seems like there are some brothers who want to put their wives away
Lakini ilionekana kama kuna baadhi ya wandugu waliotaka kuwaacha wake zao
because the Torah was standing there.
kwa sababu sheria ilikuwa inawaruhusu.
Because the law, they were just keeping quiet.
Kwa sababu sheria, okay, kwa sababu ya sheria ya Musa walikuwa wanakaa kimya, lakini mioyoni mwao walikuwa wanataka kuwaacha wake zao.
But in their hearts, they were regretting why they married this wife.
Lakini mioyoni mwao walikuwa wanajuta, kwa nini nilimuoa huyu mke?
They had a lot of complaint.
Walikuwa na malalamiko mengi.
So they had to stay.
Kwa hiyo iliwabidi tu wakae hivyo hivyo.
They were living under bondage.
Walikuwa wanaishi chini ya utumwa.
They were waiting for a chance to live.
Walikuwa wanatafuta nafasi au fursa ya kuacha.
So when Jesus came, now they put in the question, can a man put away his wife for every little thing?
Kwa Yesu alipokuja, sasa wakaleta swali. Je, mwanaume anaweza kumwacha mke wake kwa ajili ya kila sababu ndogo yoyote?
You see, these brothers, they were waiting for excuses.
Unaona hawa wandugu walikuwa wanasubiri kwa hii nafasi au fursa, kila jambo dogo waache wake zao, watafute jambo dogo tu waache wake zao.
Every little thing to put away the wife. Brother, it's a wrong place to be in.
Wandugu, ni mahali makosa pakuwa.
Brother, it's a wrong position to be in.
Ndugu, ni sehemu mbaya kuwa katika hii sehemu.
You're waiting for an opportunity to leave the sister.
Unatafuta fursa kumwacha dada, unatafuta fursa kumwacha,
You're waiting for an opportunity to leave. It's a bad place to be in.
ni mahali pabaya pakuwa.
And Jesus answered and said unto them,
Na Yesu akawajibu akawaambia,
have you not read
je, hamjasoma
that he which made them at the beginning
kwamba yeye aliyewaumba huko mwanzo
made them male and female?
alifanya mume na mke?
You see what he's doing now?
Unaona anachosema sasa?
He's not agreeing to what they want to do.
Hakubaliani na kile wanachotaka kufanya.
He's not putting an amen to what they want to do.
Haweki amina kwa kile wanachotaka kufanya.
You must remember he was the Word made flesh.
Lazima tukumbuke yeye alikuwa ni neno lililofanyika mwili.
When they questioned him, he can read beyond the question.
Walipomuuliza swali, anaweza kuona zaidi ya swali wanaouliza.
He can see what is in their heart.
Anaweza kuona kilichoko moyoni mwao.
Because of what is in their heart, they ask him this kind of question.
Kwa sababu ya kilichoko moyoni mwao, wakamuuliza aina hii ya swali, naye akawajibu, je, hamjasoma?
And he replies, have you not read? Have you not read that he which made them in the beginning,
Hamjasoma kwamba yeye aliyewaumba kule mwanzo, sio baada ya mwanzo, sio baada ya mwanzo.
not after the beginning, not after the beginning. Have you not read?
Je, hamjasoma yeye aliyewaumba kule mwanzo
He would make them in the beginning, made them male and female.
alimfanya wa kiume na wa kike? Haleluya!
He never agreed for the divorce.
Hakukubaliana na talaka.
God hates divorcement.
Mungu anachukia talaka, ndugu.
He never agreed for the divorce.
Hakukubaliana na talaka, na anawaambia kule mwanzo
And he's asking them, in the beginning, it wasn't so.
haikuwa hivyo. Haleluya!
Even though the woman did sin,
Hata kama mwanamke alitenda dhambi,
even though the woman committed adultery,
hata kama mwanamke alifanya uzinzi,
the man never put her away.
mwanaume alimwacha,
He put her away from his name.
alimuondoa kutoka kwenye jina lake, lakini kama mtu alikaa naye kama mke wake.
But as a person, he kept her as his wife. He divorced her from the name,
Alimtaliki kutoka kwenye jina lake, lakini alimkaa naye kama mke wake.
but he kept her as his wife. It was not so in the beginning.
Haikuwa hivyo tangu mwanzo. Haleluya.
Where is he pointing them to?
Pale anapowaelekeza
All these people that desire to put their wife
watu hao wote walikuwa na shauku ya kuwaacha wake zao, na wanawake wana shauku ya kuwaacha waume zao.
and the wives to put away the husband. He's taking them to the first covenant.
Anawarudisha kwenye agano la mwanzo.
He never give them writing.
Hakuwapa haki.
Are you here?
Je, tuko hapa?
For this cause shall a man leave his father and mother and cleave to his wife, and the twain shall become one flesh.
Kwa sababu hii mwanaume atamwacha baba na mama yake, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja.
So you can see they had no case here.
Kwa hiyo unaweza kuona walikuwa hawana,
There was no way for them to waver.
okay, hawakupata njia ya upenyo wao wa kutimka.
Are we here?
Je, tuko hapa?
So they were put in a tight corner now.
Kwa akawa ameweka kwenye kona ngumu.
Wherefore they are, therefore, verse 6, wherefore they are no more twain,
Mstari wa 6, kwa hiyo hawatakuwa wawili tena, lakini wamekuwa mwili mmoja.
but one flesh. What therefore God hath joined together,
Basi aliyoliunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
let no man put asunder. So he's telling them now, in this marriage where God has joined them,
Kwa anawaambia kwenye hii ndoa ambayo Mungu amewaunganisha,
no man has a right to put them away.
hakuna mwanadamu mwenye haki ya kuwatenganisha.
Now they're just standing still.
Sasa anaishia hapo.
In the service.
Sasa haishii hapo tu. Kwenye ibada, wakati wanaongea,
Now they're talking. This one talking to that one, that one talking.
huyu anaongea na huyu, huyu anaongea na yule kwenye ibada.
In the service. And Brother Branham said there must be no talking in the service.
Na ndugu Branham anasema hakutakiwi kuwa na mazungumzo ya hapa na hapa kwenye ibada, kwa sababu ya mambo kama haya utapata mawazo mengine wakati mchungaji yuko mimbarani anahubiri.
Because of things like this. They're finding items while the pastor is on the pulpit. Huh?
Leo
They're not giving up, these brothers.
hawamwelewi huyu ndugu.
Hey, you see this demon of lust?
Unaona hili pepo la tamaa halikati tamaa, linataka tu kupata njia.
They're not giving up now. They want to find a way. Verse 7, they said unto him, why then did Moses give a writing of divorcement to put away that woman?
Mstari wa 7, wakamuuliza, kwa nini basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha?
Now you see now, they're not stopping.
Unaona, hawakuacha, hawakukomea hapo.
They want what they want.
Wanataka wanachotaka.
They are less crazy now.
Wameshakuwa vichaa sasa.
When he gave the answer, they wasn't satisfied.
Wakati ameshatoa jibu, hawakuridhika na lile jibu.
They said, how come Moses then?
Wakauliza, kwa nini Musa sasa alisema toeni talaka?
He said, give divorcement. These brothers are never satisfied.
Hawa ndugu hawaridhiki kabisa.
And hear what he says in verse 8.
Sikiliza anachowajibu mstari wa 8.
Moses, because of the hardness of your hearts,
Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu,
not the hardness of the heart of your fathers,
sio kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya baba zenu,
because of the hardness, you see, you guys, you've got a hard heart, man.
kwa sababu ni wewe ndugu una moyo mgumu,
The word can't go inside there.
neno haliwezi likaingia ndani pale.
Moses, because of the hardness of your heart,
Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu
suffered you to put away your wives.
aliwaruhusu muwaache wake zenu, lakini kuanzia mwanzo haikuwa hivyo.
But from the beginning, it was not so. So Moses was suffering, man.
Kwa Musa alikuwa anahangaika, walimuweka kwenye shida,
They put him under pressure. He did not know what to do.
hakujua cha kufanya.
But you see, Moses said, okay.
Lakini unaona Musa akasema sawa, lakini hata hivyo kule mwanzo hakukuwa na talaka.
But actually, in the beginning, there was no divorce. In the beginning, there wasn't separation.
Kule mwanzo hakukuwa na kutengana, kwa sababu ya mioyo yenu migumu.
Because of your heart. Moses allowed it.
Musa aliruhusu, lakini mwanzo haikuwa hivyo.
But in the beginning, it was not so.
Haleluya!
So actually what he's saying, I didn't do that.
Kwa hiyo unaona anachosema, mimi sikufanya hivyo, mimi sikusema amina kwa talaka.
I didn't say amen to divorce. Moses gave you.
Musa aliwapatia, nabii wenu aliwapatia, mimi sikutoa hiyo.
Your prophet gave you. I didn't give that.
Haleluya!
Are you here?
Je, mko hapa?
Then he says, and I say unto you,
Ndipo anasema sasa, mimi nawaambia, huyu sio Musa, mimi nawaambia ninyi,
this is not Moses. I say unto you, whosoever shall put away his wife,
yeyote atakayemwacha mkewe
except for the sake of fornication,
isipokuwa kwa sababu ya uasherati
and shall marry another, committed adultery.
na akaoa mwingine, anazini.
And whosoever married her that is put away,
Na yeyote atakayemwoa yule aliyeachwa, naye pia anafanya uzinzi.
committed adultery. So now he changed the picture.
Sasa amebadilisha picha, sema sawa, hivi ndivyo mlivyotaka, sawa, nawapa haki yenu.
He said, okay, this is the way you all want it. It's fine. I give you right. You can put away your wife
Unaweza kumwacha mke wako
only for the case of fornication.
kwa sababu tu ya uasherati.
If she done something wrong, and she's telling you many years later,
Kama akifanya chochote cha kimakosa na amekaa miaka mingi baadaye, una ruhusa ya kumwacha na uoe mwingine.
you can put her away and marry another.
There is no other reason to put her away.
Hakuna sababu nyingine ya kumwacha isipokuwa uasherati pekee.
And the one you put away,
Na yule uliyemwacha kama akiolewa atakuwa anaishi kwenye uzinzi.
if she marries, she's going to be living in adultery. So now I'll put her away.
Sasa nimemwacha, hawezi kuoa, mimi naweza kuoa,
She can't get married. I can get married. And I can also have her
na pia sasa nikishaoa ninaweza nikawa naye tena,
because she can't get married.
kwa sababu hawezi kuolewa na yoyote.
That's where polygamy comes inside.
Hapo ndipo ndoa za wake wengi zinapoingilia hapo. Haleluya.
But in the beginning it was not so.
Lakini mwanzo haikuwa hivyo. Yeah.
Is that right?
Je, hiyo ni kweli?
Where you come from, after the beginning or before the beginning?
Sasa wewe umetokea wapi? Kabla ya mwanzo au baada ya mwanzo?
So that sister can't get married.
Kwa hiyo huyu dada hawezi kuolewa.
If she gets married, it's a case of adultery.
Kama akiolewa atakuwa anaishi kwenye uzinzi.
She can't get married.
Hawezi kuolewa.
She must remain single.
Lazima abaki akiwa peke yake.
But he can get married in the case of fornication.
Lakini yeye huyu wa kiume anaweza kuoa tena kwa sababu ya uasherati.
Are we here?
Je, tuko hapa?
Hello? Let me come quickly. We'll close here now.
Ngoja niende haraka tufunge.
I want you to hear this. His disciples said unto him,
Wanafunzi wake wakamwambia,
if the case be so,
kama mambo yako hivi ya mume na mke wake,
with man and his wife, it is good not to marry.
ni afadhali kutokuoa.
That's what the disciples did.
Hicho ndicho wanafunzi walichosema.
Many of them never got married.
Wengi wao hawakuoa.
If that be the case,
Kama mambo yako hivi, ni afadhali kutokuoa.
then we're not going to get it. So was they preachers without being married?
Je, kulikuwa na wahubiri ambao hawajaoa?
Hello?
Halo?
Was there some deacons there without getting married?
Je, kulikuwa na mashemasi ambao hawana ndoa?
You don't want to answer. Why?
Hamtaki kujibu kwa nini? They say no.
You must read your Bibles.
Lazima msome Biblia zenu.
Right, let's go here.
Tuendelee.
But he said unto them,
Aliwaambia
all men cannot receive the same,
watu wote, si wote wanaoweza kupokea haya maneno,
save to whom it is given.
isipokuwa kwa yule ambaye kwake imepewa.
You see this teaching of marriage and divorce.
Unaona hii fundisho, haya mafundisho ya ndoa na talaka sio kwa kila mtu, ni kwa wateule, kwa waliochaguliwa, kwa waliokusudiwa,
It's not for everybody. It's for the elect, for the chosen, for the ordained, not for all men.
sio kwa watu wote.
I know who can handle this.
Najua wapo wanaweza kupokea hili. Haleluya.
Is it Bible?
Je, hii ni Biblia?
It says, for there are some eunuchs
Alisema kwa sababu wako matowashi
which were born eunuchs from the mother's womb.
ambao walizaliwa ni matowashi kutoka kwenye tumbo la mama yao,
And there are some eunuchs which were made eunuchs
na kuna watu matowashi ambao wamefanywa matowashi na wanadamu,
of men. And there be some eunuchs
na kuna matowashi wengine waliojifanya matowashi kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
which made themselves eunuchs for the kingdom of God's sake. He that is able to receive it, let him receive it.
Anayeweza kupokea hili neno na alipokee.
Now is the problem.
Sasa hapa ndio shida.
Now is a problem.
Hapa ndipo kuna shida.
Marriage is not for everybody.
Ndoa sio kwa kila mtu.
It's not. All men can't handle marriage.
Si wanaume wote wanaoweza kutunza au kuvumilia ndoa.
All women cannot handle marriage.
Si wanawake wote wanaweza kudumu kwenye ndoa.
We have read here, there are eunuchs.
Tumesoma hapa kuna matowashi.
Eunuchs are temple guards.
Matowashi ni walinzi wa hekalu,
They protect the temple.
wanalinda hekalu.
Those brothers never got married.
Wale wandugu hawakuoa,
They dedicated their life for the Service of God.
Waliweka wakfu maisha yao kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Some of them were born Enochs.
Baadhi yao walizaliwa matowashi,
Some of them made themselves Enoch.
baadhi yao wakajifanya wenyewe matowashi,
Some of them were chosen by the church
baadhi yao walichaguliwa na kanisa,
and said, brother, don't get married.
sema ndugu, usioe, kuwa towashi, mtumikie Bwana maisha yako yote.
Be an Enoch, brother. Serve the Lord all your life. So Enochs are men who never got married, but they serve the whole life is a service to God.
Kwa hiyo matowashi ni wanaume ambao kamwe hawaoi, lakini maisha yao yote ni kumtumikia Mungu.
There are women also that you call them nun
Kuna wanawake pia ambao wanaitwa masista kutoka kwenye kanisa la Roman Catholic.
from the Roman Catholic Church. They don't want to get married.
Hawataki kuolewa, wanajikabidhi kwa Mungu,
They committed themselves to God. They live a single life.
wanaishi maisha ya peke yao,
But their whole life is dedicated to God.
lakini maisha yao yote yamewekwa wakfu kumtumikia Mungu.
Now is a problem.
Sasa ndio shida iko hapo.
If you're never supposed to get married
Kama haukupaswa kuoa
and you can't handle problems and pressure,
na huwezi kushughulikia matatizo na pressure iliyoko kwenye ndoa,
now who told you to get married?
ni nani aliyekuambia oa au olewa?
And you say, I can't handle, I can't handle.
Na unasema siwezi kuvumilia, siwezi kuvumilia.
And the sister says, I can't handle.
Na dada anasema siwezi kuvumilia, siwezi kuvumilia.
Can't handle. It was better I was single.
Ni bora ningekuwa mwenyewe tu najishia peke yangu.
Now you see, you got a problem.
Sasa unaona umepata shida yako hapo.
You can't divorce now.
Huwezi kumtaliki, lazima ukae hapo.
You must stay there.
Haleluya!
You can't run away now.
Huwezi kukimbia,
You got to stay there now.
lazima ukae hapo. Sasa
That's why before you get married,
ndiyo sababu kabla hujaoa
you're supposed to consult God.
unapaswa kumuuliza Mungu, je, jinsi nilivyo naweza kumstahimili mwanamke?
My material. Can I handle a woman? Can I handle children?
Naweza kustahili watoto, kustahimili watoto?
You're supposed to consult God.
Lazima umuulize Mungu.
Not after you're married you consult God.
Usioe halafu ndio ukamuulize Mungu bila kumuuliza Mungu. Yeah.
You know, in my life, this is my testimony, right?
Sasa huu ni ushuhuda wangu.
I used to get so fed up with the wife.
Nilifika mahali nimechoshwa sana na mke.
And I go in my prayer room, I pray, I say, Lord, I'm fed up with this woman.
Naenda kwenye chumba changu cha maombi naomba, nasema Mungu, nimechoshwa na huyu mwanamke.
I'm tired with this woman now. I'm tired with this woman.
Nimechoka huyu mwanamke.
You better take me away.
Ni bora uniondoe mimi. Yeah.
And next time when the wife is very sick now,
Wakati mwingine mke anaumwa sana.
then I go there.
Naenda pale.
I say, Lord Jesus, oh, I love my wife.
Nasema Bwana Yesu, oh, nampenda mke wangu.
And one day the Lord told me, you hypocrite.
Na ndipo siku moja Mungu akaniambia wewe ni mnafiki.
I just stopped.
Nikasimama.
I wasn't praying. Then my wife opened eyes, she looking.
Ndipo mke wangu akafungua macho akaniangalia.
Then she said something wrong. I said, yeah.
Akasema kuna kitu shida. Nikasema ndio.
The Lord is telling me I'm a hypocrite.
Bwana ananiambia mimi ni mnafiki.
But I'm not going to tell her why.
Lakini simwambii kwa nini.
I can't tell her what I'm praying in the room.
Siwezi kumwambia niliyokuwa naomba chumbani dhidi yake.
Then I said, Lord, please forgive me.
Alafu nasema Bwana nisamehe.
I'm like a hypocrite, Lord.
Mimi sio mnafiki Bwana.
Take me out of the spirit.
Niondoe kwenye hii roho.
I was praying.
Nilikuwa naomba nifanye niwe mume mzuri sasa.
Help me be a true husband, Lord. Not twist my tongue. Not twist my tongue.
Nisiwe na ndimi,
You see?
nisiseme na kugeuka geuka.
So I had to pray for God to help me not to carry a hypocritical spirit.
Niomba kwa Mungu kunisaidia nisibebe roho ya kinafiki.
Did you read the message Brother Branham says sometimes it feels so hypocritical?
Je, mlisoma ujumbe ndugu Branham anasema wakati mwingine anajihisi ni mnafiki?
You read quotes like that? I'm asking, did you read quotes like that?
Mmewahi kusoma nukuu kama hiyo?
Yes.
Ndio.
And we stand there, we say, Lord, please forgive us.
Ndipo unasema, anasema Bwana tusamehe kwenye kutokukomaa kwetu, tusaidie tukue, tuwe wanaume halisi.
We immature, Lord. Help us grow up. Be real men. See, you must confess that.
Lazima ukiri hilo jambo. Haleluya.
Now, sister, brother, if you entered into the marriage, there's no way to come out.
Sasa dada, Ndugu, kama uliingia kwenye ndoa, hakuna njia ya kutoka,
There's no way for divorce.
hakuna njia ya talaka.
You have to ask God for grace.
Inabidi muombe Mungu neema.
Now, Brother Branham puts it like this.
Ndugu yangu anaiweka hivi,
He says, there's a brother, the husband standing there.
anasema huyu hapa ndugu
He's supposed to have faith, virtue, knowledge, temperance, brotherly kindness, and all that in him.
anapaswa kuwa na imani, nguvu, maarifa, kiasi, saburi, utauwa na hayo yote ndani yake.
So his wife is coming now to see for patience.
Kwa mke wake anakuja sasa, anakuja kwa ajili ya subira,
And she comes there, she pressed.
anakuja pale anatafuta,
And he's supposed to release patience.
na huyu ndugu anapaswa aachilie subira.
If he hasn't got patience, then he starts shouting and making noise.
Kama hana subira, anaanza kupiga kelele na kufoka,
Because there's no patience.
kwa sababu mke amekuja kutafuta subira, haipo.
For patience.
Mke anatafuta subira na haipo.
And he's making noise. He's supposed to give her patience.
Yeye anapaswa ampatie subira.
Now there's nothing wrong in her.
Sasa hana shida huyu dada, yeye anatafuta subira na anaitafuta kwa mwanaume ili aweze kufuata.
She's looking for patience. She's looking for the man that she can follow. Now God uses different methods to test us,
Lakini Mungu anatumia njia tofauti tofauti kutujaribu, kuona ni kitu gani anachoweza kutuondolea.
to see what he can get out of us. Brother, most of my life,
Ndugu, maisha yangu mengi
God was using my wife
Mungu alikuwa anatumia mke wangu
to keep showing me I got weakness.
kunionyesha udhaifu wangu mwenyewe.
Weakness.
Udhaifu, udhaifu.
I never fight her. I went before God.
Sijawahi kupiga.
I said, Lord, I'm weak here.
Naenda mbele za Mungu sasa, Bwana ni mdhaifu hapa, nisaidie hapa, nipe ninachohitaji hapa, hatua kwa hatua kwa hatua, mpaka sasa
Help me here. Give me what I need here. Step by step by step. Until now, she can find anything she wants.
anaweza kupata chochote anachohitaji kutoka kwangu.
Right, let's close here by saying these things, right?
Sasa tumalizie hapa kwa kusema mambo haya.
Are you all here with me?
Mko hapa pamoja nami?
Can I take another 5-10 minutes more? Can I take 10 minutes?
Dakika zingine 5 au 10.
Can you give me 10 minutes?
Mnaweza mkanipea tena dakika 10?
Right, we close.
Okay.
A man has a right to put away his wife
Mwanaume anayo haki ya kumwacha mke wake
for fornication and marry another.
kwa ajili ya uasherati na kuoa mwingine.
A man has got a right to put away his wife
Mwanaume anayo haki ya kumwacha mke wake kwa kukata nywele.
for cutting her hair. This means a disrespectful, dishonorable woman.
Kukata nywele kunamaanisha ni mwanamke asiye na heshima, asiye mheshimu na kumjali mume wake.
He can put her away.
Anaweza kumtaliki kwa kukata nywele na uasherati.
Now, brother, if I am you,
Sasa ndugu, kama mimi ni wewe,
I got a right to put away this wife.
ninayo haki ya kumwacha huyu mke,
But if I put her away, I can't marry.
lakini kama nikimwacha siwezi kuoa.
So which is better?
Sasa bora ni nini?
Pray with her and help her.
Niombe pamoja naye nimsaidie,
So when I need her, she's here.
ili ninapomhitaji yuko hapa. Haleluya!
If I put her away for disrespect,
Kama nikimwacha kwa ajili ya kuto kuniheshimu akakata nywele, kwa ajili ya kukata nywele zake, nikimwacha kwa sababu amekata nywele, ananiondolea mimi heshima, sina haki ya kuoa mke mwingine.
for no manners, for cutting her hair, I got no right to marry. And I know I need a woman.
Sasa ndipo najua, ninapojua kwamba nahitaji mwanamke, sasa nitafanya nini?
What am I going to do?
Na nimeshamwacha. Haleluya!
I won't put her away.
Sitomwacha,
I will work with her.
nitafanya kazi pamoja naye, nitamsaidia.
I will help her. You have to think first.
Lazima ufikirie kwanza.
A man has a right to put away his wife
Mwanaume anayo haki ya kumwacha mke wake
if she refuses his child. She refuses to have his child.
kama mwanamke akikataa kumzalia mume watoto, anayo haki ya kumwacha.
He has a right to put her away. And Brother Branham stops, and I want to stop.
Ndugu Branham alifundisha hivi na mimi nataka alivyofundisha.
He doesn't say anything more than that. He says the man has a right to put her away, and he stopped.
Alisema, hasemi zaidi ya hapo. Alisema mwanaume anayo haki ya kumwacha, akasimamia hapo.
Where the prophet stops is I want to stop.
Nabii aliposimama na mimi nasimamia hapo hapo. Haleluya.
See,
Wanyama wote
have a time and season for mating.
wana wakati na majira ya kukutana kimwili.
When it comes to human beings,
Inapofika kwa wanadamu
there's no time.
hakuna wakati. Yeah.
Only time to stop
Kuna wakati tu wa kusimama, wa kukoma.
when she comes into a monthly.
Anapofika kwenye ratiba yake, mzunguko wake wa mwezi,
Her body is kicking out all the dirty blood.
ule mwili unapotoa ile damu chafu, hapo ndipo unasimama.
Stop. After she finished, you come back together.
Akimaliza mnarudi pamoja.
Now, Brother Branham is showing you, sister,
Sasa ndugu Branham aliona hili kwako,
when your husband needs you,
alisema wakati mume wako anapokuhitaji
you mustn't say, I'm sick.
hupaswi kusema naumwa.
Tomorrow he come to you, I'm sick.
Kesho anakuja naumwa,
Next week he come, you sick.
Juma lijalo anakuja naumwa.
He must pray and cast the devil out from you.
Lazima aombe amtoe huyo pepo kutoka kwako. Haleluya.
You was made for me, sister.
Dada, uliumbwa kwa ajili yangu mimi.
When I need you, you must be here.
Ninapokuhitaji lazima uwe hapa.
God created you for me.
Mungu alikuumba wewe kwa ajili yangu mimi.
Hello?
Halo?
Hello?
Halo? Haleluya.
Whether you're young, whether you're old,
Uwe ni kijana, uwe ni mzee,
it doesn't matter.
haijalishi.
Abraham was 90 years old.
Abrahamu alikuwa na miaka 90.
God made him active. God made him active.
Mungu akamfanya afanye kazi, awe na nguvu. Yeah.
He never take no muti, no tablet.
Hakuchukua dawa wala kidonge chochote.
God made him active.
Mungu akamfanya awe na nguvu.
So when your husband is old,
Kwa wakati mume wako ni mzee, Mungu anaweza kumfanya awe na nguvu vile vile.
God can make him active. God can make the woman active.
Mungu anaweza kumfanya mwanamke awe na nguvu pia.
This is Melchizedek.
Huyu ni Melkizedeki. Haleluya.
Are we here?
Je, tuko hapa?
A sister has got no right to divorce her husband.
Dada hana haki ya kumwacha mume wake.
Right. Paul says, the Apostle Paul, right?
Paulo anasema, Mtume Paulo anasema
He says that if the unbelieving
kwamba kama yule asiyeamini anataka kuondoka ni sawa.
want to depart, it is fine. Now, when you read your Bible carefully, you will notice Paul came to this area
Ukisoma Biblia yako kwa makini utajua kwamba Paulo alikuja mahali hapa na alikuwa anahubiri.
and he was preaching. So out of husband and wife, some places the wife came,
Kwa mume na mke, baada ya sehemu mke anakuja, mume haamini.
husband never come. Some places husband came, wife never come.
Sehemu nyingine mume anaamini, mke haamini.
So the unbelieving was disturbing the believing.
Kwa yule asiyeamini alikuwa anamsumbua huyo anayeamini.
So Paul said, for the sake of the Lord, for the sake of your service to God,
Paulo akasema, kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya huduma yako kwa Bwana, unaweza kumwacha yule mtu, sio kumtaliki, unaweza kumwacha.
you can leave that man. Not divorce him. You can leave him. But when you think about marriage, you must go back to the same man.
Lakini ukifikiria kuhusu ndoa, ukifikiria sasa kwamba sasa niko tayari kuoa au kuolewa, inabidi urudi kwa yule yule uliyemwacha.
I'm only allowing this because of your love for God.
Ninaruhusu hivi tu kwa sababu ya upendo wenu kwa Mungu.
Amen.
Amen. Haleluya.
There's no other reason.
Hakuna sababu nyingine.
So sister has got no situation
Kwa hiyo dada, hakuna mazingira
to put away your husband, but the husband got many quotations to put you away.
ya kumwacha mume wako, lakini mume ana nukuu nyingi za kumfanya akuache.
Is that understood?
Je, hiyo imeeleweka?
Am I saying you what Paul said? Am I telling you what Brother Branham said?
Je, ninawaambia Paulo alichosema na ndugu Branham alichosema?
Right. We're going to close.
Sasa tunaenda kufunga.
In Brother Branham's church,
Ndani ya kanisa la ndugu Branham
there were many brothers and sisters that was married 2-3 times.
kulikuwa na wandugu na wadada wengi waliooa mara mbili mara tatu,
And they loved the Lord.
na walimpenda Bwana.
And Some of them was in adultery,
Wengine walikuwa kwenye uzinzi,
and some of them like this, like that.
wengine hivi na vile.
And Brother Branham was feeling heavy in his heart.
Na ndugu Branham alikuwa na ugumu moyoni mwake, akaenda mlimani, akaenda kuomba,
And he went to the mountains to go and pray. Because these brothers came to him and they told us, Billy, we want to separate from our wife.
kwa sababu hawa ndugu walimjia na akamwambia, Billy, tunataka tuachane na wake zetu,
We want to live single so that we can make the rapture.
tunataka tuishi wenyewe ili tuweze kufaulu kwenye unyakuo.
See the love they had for God.
Ona upendo waliokuwa nao kwa ajili ya Mungu.
They said, Lord, we want to obey your word.
Walisema, Bwana, tunataka kutii neno lako, hataki kuishi vyovyote,
We don't want to live anyhow. We don't want to live in denial.
hataki kuishi katika majuto, tunataka tuishi vizuri.
We want to live right now. So they wanted to separate.
Kwa walitaka kuachana na wake zao,
The brother will take care of the children,
lakini ndugu atahudumia watoto, atahudumia kila kitu, lakini hawataweza kuishi na dada kwa sababu wanaishi kwenye uzinzi.
take care of everything. But they can't live with his sister because they're living in adultery. So when Brother Branham went up the mountain and he was praying and saying, Lord, I got people in my church.
Ndugu Branham alipoenda kwenye mlima na alikuwa akiomba akisema, Bwana, nina watu kanisani kwangu, ni wandugu wazuri, ni wadada wazuri, ni watu wazuri,
They are nice brothers. They are nice sisters. They're good human beings. Lord, they're willing to do anything.
wako tayari kufanya chochote.
I don't know what to tell them.
Sijui niwaambie nini.
The angel descended in a rainbow
Malaika alishuka katika upinde wa kwenye ule mlima
on that mountain and told Brother Branham, go back to the people.
na akamwambia ndugu Branham, rudi kwa watu
Those people that believe your message.
wale watu wanaoamini ujumbe wako, wanaoamini ujumbe wako tu, wanaoamini ujumbe wako tu, si kila mtu.
Only, only, not everybody. Those people that believe you're a prophet.
Wale wanaoamini kwamba wewe ni nabii,
Those message believers, go and tell them, God, by foreknowledge, made restitutions.
wale waaminio wa ujumbe, nenda uwaambie Mungu kwa kujua kwake kimbele alifanya njia ya marekebisho.
God made provision.
Mungu aliandaa njia.
Go and tell them they mustn't break their home.
Nenda uambie wasivunje nyumba zao, wasiache wake zao, wakae nao,
They mustn't leave their wife. They must stay with them. And they must teach their children
na lazima wafundishe watoto wao wasifanye kile wao walichofanya.
never to do what they did. Tell them to stay on. Tell them to stay on.
Fanya waambie wakae pamoja.
Oh, brother, if that was not mercy, if that was not grace, what kind of lives are we living
Oh ndugu, kama hiyo haikuwa rehema, kama hiyo haikuwa rehema, ni maisha gani tulikuwa tunaishi
after God's mercy came to us?
baada ya neema ya Mungu kutujia sisi?
We should hold our wives and say, thank God.
Tunapaswa kuwashikilia wake zetu na useme asante Mungu,
God had us in his mind.
kwa sababu alikuwa na hii kwenye nia yake.
Let's stand up to our feet.
Tusimame kwa miguu yetu.
Put your hand in the hand of your wife.
Weka mkono kwenye mkono wa mke wako.
Every head bowed.
Kila jicho, kila kichwa kimeinamishwa, kila macho yamefungwa.
Every eyes closed. Oh my.
Oh jamani,
God came down in this 20th century.
Mungu alishuka kwenye hii karne ya 20.
He came down to give us word.
Alikuja kutupatia neno.
We're supposed to go to hell and receive the pardon in this day.
Tunapaswa kwenda mbinguni na tuone mpango wa siku hii.
All that we did, brother, all that we did, sister, we deserve to go to hell.
Yote tuliyofanya ndugu, yote tuliyofanya dada, tunapaswa, tunastahili kwenda kuzimu.
But an angel came down with an open book and said our names were already written.
Lakini malaika alikuja na kitabu kilicho wazi na kusema majina yetu yalikuwa yameshaandikwa tayari, tumehesabiwa haki kama vile hatukuwahi kufanya kwa kuanzia.
We are justified as if we never did it in the first place. God's mercy
Mungu, rehema ya Mungu imekuja kwetu.
has come for us. Wouldn't we want to from today, living a new year?
Je, hatutataka kuanzia leo tuishi mwaka mpya
That woman that you're holding in your hand, she's your loving wife.
ukiwa umemshikilia mkononi mwako kama mke mpenzi, ndiye ambaye ulimchagua.
She's the one that you chose. You said, Lord, I would love her.
Ulisema Bwana nitampenda, nitakuwa na watoto kutoka kwake.
I got children from her. Lord, I have treated her wrong.
Baba, na nimemtendea vibaya,
Lord, I have abused her, Lord.
labda nimemtendea vibaya,
I misused her so many times.
nimemfanyia vibaya mara nyingi.
Lord, I treated her wrong.
Bwana, nimemtendea mabaya.
Please, Father, forgive me at this time.
Tafadhali Baba, nisamehe wakati huu.
In this new year, Lord, I want to be a better husband.
Katika huu mwaka mpya Bwana, nataka kuwa mume bora, nataka kuwa mume halisi, nataka kuwa mume wa kweli.
I want to be a real husband. I want to be a true husband, Lord. Oh, Lord, help me as your daughter.
Oh Bwana, nisaidie mimi kama binti yako, jinsi
I have treated your son wrong.
Duties the way I supposed to, Lord.
Sijatimiza wajibu wangu jinsi inavyopaswa.
I have failed you, Lord. I didn't iron his clothes.
Nimeshindwa. Sikunyosha nguo zake.
There were times his food was not ready.
Kuna wakati hata chakula hakikuwa tayari.
I have failed you, Lord.
Nimeshindwa Bwana.
Forgive me, Lord.
Nisamehe Bwana.
From today on, I want to rededicate my life.
Kuanzia leo nataka kuweka upya wakfu maisha yangu.
Lord, I want to make heaven my home.
Bwana, nataka kufika mbinguni, kwa sababu nataka kufika umileleni,
Lord, I want to make eternity my home. I need my placing in the covenant.
na nataka kuishi mahali pangu kwenye agano.
I need my position in the covenant.
Nahitaji mahali pangu kwenye agano.
Help us, Lord.
Tusaidie Bwana. Haleluya. Oh.